Tunaendelea na simulizi yetu ya kusisimua, Mwanaume Niliyefungwa Katika Gereza la Wanawake. Naisogeza kwako sehemu ya 16. Tunaendelea tulipoishia. Baada ya Afande Lukia alipoingia ndani ya chemba tulokuwa tunaoga, afande huyo Lukia aliingia na kunikuta mimi na wanawake hao wanne kwa pamoja tukiwa tumetulia tu tunatazamana, akiwa na bunduki mkononi. Tulikuwa tuna Anita aliongea huku akitetemeka. Tulikuwa tuna na. Kwini naye alikosa jibu. Kiufupi, hatukusikia kama wenzetu wameshatoka, nilijibu nikiwa nimeshageuka ukutani nikijua ni askari mwingine. Lakini nilipomuona kuwa ni Lukia sikuwa na wasiwasi sana, ingawa sikugeuka ili tu kumzuga Anita na wenzake wanne. Afande Lukia akanitazama kwa sekunde kadhaa. Wewe ndo unajifanya jeuri sio? Aliniuliza. Hapana afande, nimesema tu nyie wengine tokeni nje, nibaki na huyu tu nimfundishe adabu. Afande Lukia aliongea. Asante afande, Aisha alijibu akitoka na wenzake huku akijifutafuta. Queen na Anita wakinitazama tu, wakitamani kuja kunisaidia, lakini hawakuona namna, ikabidi watoke tu na kuniacha mimi na afande huyo wawili tu. Nami nikageuka kumtazama huku lungu langu likiwa limeloaloa likining'inia kiunoni katikati ya mapaja yangu, likiwa limelegea baada ya kazi nzito kati yangu na akina dada wale wanne kwa pamoja. Ulinidanganya Po. Kukudanganya nini afande? Ulisema hakuna anayejua kama wewe ni mwanaume. Je, vipi hawa wanawake niliokukuta nao tena wanne? Unataka kunidanganya nini? Unataka kunidanganya nini tena? Afande Lukia aliniuliza huku akinitazama. Nikashusha pumzi ndefu. Wale wamejua leo tu kama mimi ni mwanaume humu humu bafuni. Ndio unavyonidanganya ukidhani mimi ni mtoto mdogo sio? Afande Lukia aliuliza huku akifunga mlango taratibu ambao ulikuwa mbovu akiurudishia tu. Kwa nini nikudanganye? Ndio maana wakaning'ang'ania ukashindwa kuwakatalia. Kama ningewakatalia wangesema siri yangu, ingekuwa balaa. Wangesema kwangu wasingepata chochote. Sasa wewe ukaogopa nini? Kwani mimi sijui? Wewe unajua. Vipi kama wasingesema kwako na wangesema kwa Afande Jeni au askari yeyote yule? Huoni kama ningekuwa matatani? Ila umeniudhi Po, umeniudhi sana. Nawezaje kushare penzi na wafungwa askari kama mimi? Da, kwa nini? Sijapenda hata kidogo. Tena sio mmoja. Kweli inaingia akilini hiyo? Samahani, lakini sikuwa na namna zaidi ya kilichotokea. Toka Po, sitaki kukuona. Toka, toka mbele yangu. Naona unazidi kunipandisha hasira tu. Samahani, nilimjibu na kuvaa nguo zangu nikatoka taratibu, huku akiwa ananisindikiza nyuma nyuma. Na mbele tukakutana na Afande Jane ambaye alikuwa akiingia vyooni humo wakati mimi na Afande Lukia tukiwa ndo tunatoka. Kulikoni tena? Afande Jane alituuliza. Mnamrudisha huyu mwanadada? Afande Lukia alimjibu Afande Jane. Ndio huyu huyu nilikuwa namtafuta kule walipokuwa wenzake, nikashangaa simuoni, nikajikuta naingiwa na mashaka, alikuwa wapi? Na mara ya pili hii nakukuta naye Afande Lukia. Afande Jeni alimuuliza Afande Lukia. Nilimleta chooni, alikuwa analalamika tumbo linamuuma. Afande Lukia alimdanganya Afande Jeni ambaye alitikisa kichwa chake akionekana kabisa kwa kumtazama usoni kuwa hajaridhishwa na maelezo hayo ya afande mwenzake. Akaendelea kututazama mpaka tulipotokomea mbele ya upeo wa macho yake. Nilienda kujiunga na wengine huku nikiiweka hijabu yangu vizuri. Safari hii tulikuwa tumepewa kazi tofauti tofauti na zilikuwa nyingi kweli kweli kuliko siku zote.
Tukiwa wafungwa mahabusu ambao kesi zetu bado zinaendelea mahakamani, wengine kesi zao zikifikisha mpaka miaka 2 na wengine zikifikisha mpaka miaka 5 na wengine mwaka mmoja, miezi, na baadhi ya wachache kesi zao zikisikilizwa na wakitolewa. Lakini tangu niingie gerezani au ndani ya jela hiyo, ni mtu mmoja tu ndiye aliyeachiwa huru baada ya kushinda kesi yake, tena akiwa ni mama mtu mzima. Kazi ziliendelea tena ngumu kweli kweli, tukiwa kila mtu kwenye majukumu yake mpaka majira ya usiku wa saa 2 ndio tukamaliza, kila mtu katika eneo alilopangiwa. Na tena sio kumaliza, ila walituambia tuache, tutaendelea siku ya kesho yake. Tukiwa hatujala mchana wa siku hiyo kwa sababu hakukuwa na muda wa kula mpaka utakapomaliza kazi uliyopewa, na hakuna aliyemaliza na asiongezewe kazi nyingine. Ilikuwa ukimaliza tu unaongezewa nyingine. Kila mtu alikuwa hoi siku hiyo, mwingine akilalamika kifua kinaniuma, mwingine kiuno, mwingine kichwa, mwingine mgongo, kila mtu akilalamika kivyake. Mimi miguu ikiniuma kutokana na kusimama kutwa nzima bila kukaa popote tangu asubuhi mpaka usiku huo wa saa 2 kutokana na kazi niliyopewa. Ukikaa tu basi unaanza tena upya. Baada ya kula mlo wa pili ambao ni wa usiku, baada ya ule wa kwanza wa asubuhi, tukaingia kulala. Kwangu mimi sijawahi kutembelewa na mtu zaidi ya wakili na mwanasheria wangu anayesimamia kesi yangu, maana hakuna ndugu yoyote mwenye taarifa zangu, hata wazazi wangu hawajui chochote kuhusu kilichonipata. Na nilipo sasa nikijua tu huko walipo, lazima tu wananihangaikia kunitafuta. Usiku tukiwa tumelala, nikiwa na Anita ambaye hakukubali nilale hivi hivi, alining'ang'ania, tukaanza kunyonyana mate tukiwa ndani ya blanket, huku nikimshikashika taratibu na giza likiwa limetanda kisawasawa kwenye chemba za selo tuliopo. Queen alikuwa ametandika shuka amelala chini baada ya kutimuliwa kwenye kitanda na mpenzi wake wa zamani, mwanamke mbabe Sensia. Shalma, Shalma, nilisikia nikiitwa. Nani huyo? Anita aliniuliza. Atakuwa ni Afande Jeni. Nikamzuga kushuka kitandani nikijiweka hijabu yangu vizuri kichwani, nikiwa na nguo zangu, nikaenda mlangoni kwenye nondo na kumkuta Afande Rukia. Nakuhitaji uje upande ule wa korodoni haraka sana, Afande Rukia aliniambia. Hakuna askari yoyote? Nilimuuliza Afande Rukia kwa sauti yangu. Hakuna, Afande Rukia aliniambia kwa kunong'ona, kisha akanifungulia mlango huo wa nondo mithili ya geti kwa funguo. Akaondoka taratibu. Wakati nikigeuka ili nikachukue ndala nivae,
Sharma, Sharma,
nikasikia sauti ikiniita tena kwa kunong'ona, nayo ni ya kiume. Nilipogeuka nikamkuta afande mzee Songa akijichekesha chekesha. Abe, nilimwitikia kwa kumuigizia sauti ya kike, wakati afande Rukia nilimwitikia tu kwa sauti yangu halisi ya kiume.
sasa nilikuwa naomba tukutane upande ule ule. Saizi nina hamu na wewe bwana.
Afande huyo aliniambia huku akiondoka taratibu. Nilijikuta nashusha pumzi nzito. Kazi ipo leo. Nilijikuta nikijisemea kimoyomoyo huku nikijikuna kichwa changu. Sikujua cha kufanya, maana nilijikuta navurugwa tu. Sielewi hatima yangu. Afande Rukia ameniita nikampe utamu, na Afande Songa ameniita nikampe utamu. Nikawa najiuliza, naanzaje kwenda kufanya mapenzi na Afande Songa hali ya kuwa mimi ni mwanaume rijali na yeye ni mwanaume mwenzangu? Mbona huu mtihani unakuwa mzito kwangu? Ni nini hatima yangu? Nilijikuta najilaumu tu. Kwa leo naomba niishie hapa, tutaendelea wakati mwingine. Mambo yanazidi kupamba moto ndani ya gereza na simulizi yetu tamu ya kusisimua, Mwanaume Niliyefungwa Katika Gereza la Wanawake Kimakosa. Simulizi hii imeandikwa na Kakoso 009 na kuletwa kwako kwa njia ya sauti na MK kutoka Simulizi Max. Kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max, ni kuombe usisahau kusubscribe chaneli hii Ili uweze kupata kazi zetu kwa wakati. Na pia kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa sapoti kubwa sana. Asante.